Yanaandika na kuainisha huduma kwenye mitandao ya kijamii ambayo hawaitoi.
Hapo atakuwa anazungumzia soda mjomba, soda na biskuti.
Soda wanajitahidi.
Soda biskuti.
Soda wanajitahidi, lakini kuna ile huduma inaitwa huduma ya wifi.
Hamna shughuli hiyo. Sasa hao watu wa mabasi hizo huduma ambazo wanazitangaza na hazipo.
Yaani hapo
Ukiachana na wifi, kuna mabasi ya vyoo.
Ndio.
Umeshaona sasa kuna basi la choo linafanya kazi? Hatusimami choo ndani kwa ndani. Wewe tunajuana matumbo ya vyakula tunavyokula.
Kasema nani? Kasema nani?
Kiukweli.
Alafu vyoo hivyo viko vina maelekezo pia binafsi.
Yes.
Kwamba ni kwa ajili ya haja ndogo.
Ya haja.
Sasa hamsimami huko, tumbo langu limevuruga namna gani hapo?
Mimi katika kitu ambacho kiukweli kwenye mabasi walivyosema hizi basi ni basi mpya zina vyoo na hazisimami.
Ndio.
Nikajitafakari kwanza mimi. Nikasema hivi hawa.
Sasa hapo ulikuwa unajitafakari kama mbaba Visia au Timothy Ngalula.
Nilikuwa najitafakari kama Timothy Ngalula. Nikikaa kwenye basi kwa vyakula ninavyokulaga hivi, ni tumbo linisumbue, niingie kwenye choo cha basi, mtakaa kweli?
Watakaa.
Mtajikuta mmepaki. Yaani dereva atapaki.
Alafu mnafunga mbio.
Mtatafuta parking wenyewe.
Yaani mtasikia bwana jamani tuvute vute pumzi kidogo, chuma inapaki pembeni. Kaka, yaani kuna vitu haviwezekaniki kibongo bongo.
Ni ngumu.
Mabasi ya vyoo. Tanzania hii Kwa vyakula tunavyopiga, yani
Ni ngumu.
Chips vuruga.
abiria kutoka stendi ya Magufuli mpaka Morogoro.
Mpaka Morogoro.
Kala vyakula vya aina 12, mahindi, mayai, mishkaki,
Mayai.
Ndio.
matunda. Alafu hapa Morogoro kuna biskuti fulani na mabofu na mikate yale. Unaona? Haya tukitoka twende kule mbele sijaje zabibu. Huyo mtu
Mpaka unatoboa.
Abanwe tumbo.
Katengeneza bomu lake la shilingi 2000.
Basi la choo. Mtapaki.
Mtapaki tu wenyewe.
Kwa hiyo mimi sometimes hata mabasi kwenye hiyo huduma ya vyoo nawaelewa kwa hilo.
Unawaelewa kwa hiyo na nini?
Lakini kwenye wifi.
Alafu samahani kwa usumbufu uliotokea wifi kidogo. Kila siku ni hivyo hivyo.
Eti.
Na hawakalili abiria wanajua kila siku abiria ni wapya.
Hawakalili Ni wapya.
Kumbe jamaa wa kila siku ndo mteja wao. Unawasikiliza.
Alafu sasa kinachoboa upande wa burudani.
Tena kwenye TV movie za kizamani.
Yaani jamani, hivi watu wa kwenye mabasi, kwani mliambiwa ni lazima kutuwekea movie za kizamani
Alafu ni lazima
na movie za kupigana?
Alafu ni lazima kutuwekea series hizi zinazoendelea, sijui Memkwa, sijui nini. Ni lazima.
Nikutajie movie zinazoongoza kwenye mabasi.
Tutajie baba. Moja.
Apocalypto. Uko hapo?
Apocalypto.
Nipo. Angalau hiyo, angalau hiyo, angalau hiyo. Hiyo kidogo ina mtiti mtiti.
Apocalypto.
Ehe, moja.
Bushman.
Bushman. Mbili.
Movie za Rambo.
Tatu.
Sarafina.
Sarafina. Nne.
Tunakuja nyimbo za Injili.
Za Injili.
Zinapiga nyimbo hapo ni break time.
Twende baba. Twende baba.
Nyimbo za Injili utamuona pale yule nani, Rose Muhando.
Rose Muhando.
Alafu kuna yule jamaa wa Mbeya anacheza kwa nguvu sana, Boni Mwaitege.
Boni.
Ehe, alafu kuna mwalimu nani yule Ali nini nini nini. Nini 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 nini.
Jina limenitoka kidogo.
Wakipiga hizo wanakurudisha.
Paka na Mkojani.
Ukiona mtu mzima mama mama wanapiga kidogo burudani za DDC Mlimani Park.
Hapo.
Alafu tunakuja kina Tini White sasa.
Tini White, Na kina Mkojani.
Tini White na wenzake. Pigwa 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 pigwa. Mimi hata kwa kina Tini White hata mimi na support zile sana. Lakini ya mambo ya wabasi nini, hebu ayaache basi, Sarafina nini na nini.
Zije sana. Ni muda mrefu.
Bwana wabasi nimeangalia muda mrefu.
Yaani ukitaka kuziona movie za zamani, panda mabasi.
Utaenjoy.
Kuna ile movie ya Kihindi ile.
Lakini kuna hivi yaya au hivi hivi.
Achana yaya. Kora inaitwa Kora, inaitwaje ile? Siri ya Ranjit. Kwa jambazi inaitwa Ranjit. Tunapewa hizo movie. Kwa hiyo jamani, kwenye mabasi ndugu yangu, kuachana wifi. Awe wakande.
Mimi kuna jamaa ashaye kuniambia kwamba unajua kwa nini mabasi mengi yanatia movie za kizamani? Hizi movie kule watu wanapotoka ndio zinatamba.
Ndio hivyo. Sasa
Umeelewa? Yaani zile movie Apocalypto kule ndo zinatamba sasa hivi.
Sio kweli.
Jamaa leo umetoka moshi gani wewe?
Mimi namkatalia, sio kweli.
yani wameclaim.
Yaani hizo movie Mwanza kwa kina Mbaba ndo zinatamba.
Sio kweli, sio kweli.
Mimi mpaka nikakuwa Mbaba yeye ndo wale wale.
Si kweli. Walifanya research ipi?
Ipi?
Eh bwana, kama kuna mtu wa mabasi anatusikiliza sasa hivi, embu ingia wachukulie wa mashine
Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa
Alafu
2026.
Saidi, yuko pale Shekilango pale. Hebu tuambie Saidi.
alafu sasa mpaka unajiuliza anayewabania hizi ni mtu mmoja?
Mnatoa wapi hizi? Au wanaelekezana?
Kwa sababu kila basi ni hizo hizo.
Kila basi ni hizi.
Copy and paste.
Sasa unajiuliza wanaigana au vipi? Kwa hiyo jamani, tunaomba hizi kwenye maelekezo binafsi, burudani za kwenye mabasi, hebu mtuzingatie jamani.
Mtuzingatie, mtuzingatie.
Maana tunashukuru Mungu sasa hivi kila basi na karembo. Tunaomba samani, naomba
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Mrembo.
kwenye basi ni huwa kwanza huwa basi zilikuwa zimefika stand, waga vipandagi, unakuta vimekaa kwenye ofisi nini vimetulia.
Kana madoido bwana.
Basi abiria mnapangwa na vidume tu tititi, baadaye kanaingia. Kanapita kanaondoka.
Ana maiki yake hapo.
Yani hapo kabla kajaanza kuongea, kanajua kenyewe ni karembo, kwa kanaingia.
Mtamwangalia.
Kanaingia pale, unajua mabasi mengi asubuhi asubuhi wote mna wenge, kanapita pale. Habari zenu. Kanaenda mpaka mwisho wa basi. Yaani akana hata shughuli maalum. Kaenda mpaka mwisho wa basi, kanaangalia kidogo, afu kanarudi. Karibuni sana kwenye huduma zetu. Safari yetu itachukua masaa kadhaa. Tuna vituo vitatu, kituo fulani chakula, kinini. Tunaomba jamani usifungue dirisha, tutapata AC.
Na mimi hapo hapo mbaba.
Kaka.
Hivi nani amekaririsha ile script?
Baba, si ndio maana nakwambia watu wenye mabasi kama wanasoma notes moja.
Yaani wote moja.
Yaani kila basi unaona linafanana vitu fulani.
Vitu fulani mpaka yaani mpaka toni.
Hadi style ya kuongea, hadi mianguko.
Yaani nakwambia kuna style ya carpet zikija, unaona kila basi wameweka carpet hizo.
Wameweka kapeti hizo.
Kapeti hizo hizo.
Kuna style ya vitaa wakiweka ndani, unaona mabasi yote wameweka.
Kila basi hivyo hivyo.
Nani anawaambia? Kwa nini asije tu dada mmoja akasema jamani kuna vituo 15 tu.
Wewe, wewe jamaa, wewe jamaa wewe.
Tutakula hapa, tutaenjoy hapa, tutaenda hivi.
Kama zamani tunashangaa wale wanaotuhudumia vidude hivi, wale wa njiani wale wanaokuja kuingia kuweza vitu ndio wanashika. Ah jamani abiria. Dakika 5 mbele kituo hapo, dakika 10 kula, afu baada ya hapo tuje chapo tuondoke. Kuna gari za kiume. Sasa safari za Kenya kuna magari ya kiume. Kuna hizo gari kabisa unajua za wafanyabiashara hizo. Tunajua kabisa hii ni gari kazi.
Hii gari kazi. Na sisi hatutaki kurembeshwa, sisi tunataka tuwahi. Unaturemba remba nini?
Mnakumbuka?
Kwa hiyo hata kama hawa watu ni wa muhimu kwenye mabasi, lakini hebu tafuteni toni nyingine bwana.
Kabisa.
Basi hili lijue lina toni yake, hili lina toni yake. Lakini ukiingia basi hili toni ni ile ile, midondoko ni ile ile, na maombi ni yale yale. Yaani script ni ile ile. Jamani, tunatoa dakika moja, kila mmoja ajiweke sawa sawa kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumwombea dereva wetu. Dereva anaombewa, watu wanaomba, na yeye anakuja anaomba. Bwana.
Sasa mimi nilichogundua kwenye hizi safari za mabasi, kwenye muda wa kula pale, wewe nenda kakae meza ya madereva. Alafu fuatilia unachokula madereva na ndio uagize hicho hicho. Utanishukuru baadaye.
Hiyo ni kodi.
Kodi hiyo.
Kodi hiyo.
Baba.
Hiyo ni kodi.
Hebu fafanua hiyo kodi imekaaje?
Mimi hiyo kodi hiyo mimi nimeielewa.
Mimi nakupa kodi hiyo. Ili uishi vizuri. Wewe fanya hivyo tu.
Maelekezo binafsi ni kwamba toeni ahadi ambazo zinatekelezeka kwenye mabasi, alafu leo ukikosekana wiki ijayo basi ipatikane.
Kabisa.
Msiandike kwenye mitandao yenu kwamba kuna huduma ya wifi au kuna huduma 1 2 3 4 5, alafu unasafiri na hilo basi mara 2 mara 3 mara 4, hiyo huduma hakuna, bora mfute kabisa.
Alafu kwani lazima tupe vile visoda vya kilikuu jamani?
Ana nimeambia.
Tunapeana visoda vidogo hivyo tumelipea.
Alafu sasa
Tunatoka mwanzo na paka soda kale ka hivi.
Hivi wanaubia na kampuni moja tu, mbona soda za makampuni mengine mengine huwa hazionekani?
Nakwambia, ndio maana hata mimi unajuaga najaribu kuuliza vitu vingi. Ndio kama kwenye ndege, kwani korosho tu ndio option?
Yani
Kila flight ni korosho.
korosho.
Jamani.
Nani amewaambia?
Jamani, kwani ni sheria ndege ni korosho tu? Labda ni ushamba wangu. Eti jamani.
Au mimi nashangaa.
Yaani kuna vitu watu waga wanaigana hata kwenye ndege mnaigana kweli?
Yaani kwa nini hamna ubunifu? Kwa nini hamna mtu anayefanya research?
SGR wenyewe wamejiongeza, wameongeza keki.
Keki zipo.
Ni korosho na keki. Maelekezo binafsi.
Yaani asiyekuwa na hili ana lile.